Naitwa Ombeni na mimi naishi Kakuma 4, Zone 1, Block 4. Alafu nafanya biashara ya tailoring. Kitu kilinichochea kutengeneza bidhaa zangu, nilikuwa naona hii kazi naipenda, ndio nikaamua nikaanza kutengeneza hizi biashara na zinazidi kunikomalisha. Hii kazi ya ubunifu iko na maana kwangu juu inazidi kuniongezea akili na inazidi kunipatia ushujaa ya kuendelea kimaisha na inasaidia familia yangu kwa sababu inaikulisha na inazidi kuipanua. Nikiamka asubuhi kwenda pambana na kazi na kwa wanakwanga wako na raha kwa sababu wanajua sitarudi niko mikono mitupu, kwa sababu ni kazi ambayo najishughulisha na ni kama anajiajiri mwenyewe. Yenye nazifanya zikuwe za kipekee kwa sababu nazidi kubadilisha design kila siku. Nikishona hii design na amua kutengeneza design nyingine, ama natafuta yule mchoraji ambaye ni mwenye anajua kuchora vizuri, nimwambie nichoree hii kitu alafu niangalie kama naweza ishona, ndio na inazidi kuwa kila siku iko special kwa wengine. Kitu ya kwanza ni kama vile upande wa transport, nafikianga muda, naweza taka nifikie customer, nafikia muda, hiyo mambo ya transport inakuwa kama changamoto kwangu. Hii changamoto nyingine ni ya kukuja, watu wanaweza kuja kwa duka, nikuje nishinde hawajanunua. Kwa sababu gani? Unajipata watu labda pesa hakuna. Ningetaka tu kushauri watu wenye wako kando, wenye wanafanya hizi kazi zenye hazishughulishi na kazi yenye mtu amejiundia yeye mwenyewe, ningetaka naye mwenyewe kwanza ajiimarishe, ajitafutie vile anaweza kujiundia ile kitu yenye inatoka kwa akili, kwa sababu hizi biashara zingine zinaweza goma, lakini hii kazi ya mkono unaweza kuwa tu umekaa na unashituka, mtu amekuja, oh, nataka nitengenezee hii kitu, ama hii nguo yangu iko na pancha, nifungie hii pancha, na anaweza pata na yeye 50 kupitia hiyo pancha. Ama tuseme kama akiona hii kitu imemshinda, anaweza ingia station nyingine, anaweza pata wako natengeneza viketi, anatengeneza kiketi na inamsaidia kwa familia yake. Alafu kitu nyingine ni wangetusaidia tu labda sisi kama wenye tumeanza na hatuna mtaji yoyote ile, tungesema watusaidie ili tuone kama tutazidi kukuza biashara zetu na watusaidie vile tunaweza imarika kwa kujiongezea mara tena ili bidhaa zetu ziendelee kusonga mbele na tupate mauzo mazuri.